Serikali itaanza kutoa chanjo hizi katika vituo mbalimbali vya afya hapa nchini kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Hivyo ni waombe wanaohusika na zoezi hilo kuwajibika kwa kasi sana ili kuwawezesha Watanzania kupata chanjo mapema iwezekanavyo. Aidha, hivi karibuni wizara ilitoa mwongozo wa chanjo unaofafanua vyema taratibu zote ikiwemo makundi ya kipaumbele tutakayoanza nayo mpaka kufikia lengo la kuchanja angalau 60% ya Watanzania waliojitokeza kwa hiari bila malipo. Hivyo basi, uchanjaji utaendelea hata baada ya hizi dozi za awali kutumika. Makundi ya kipaumbele kama yalivyoainishwa kwenye mwongozo huo ni pamoja na watumishi wa afya walio mstari wa mbele, watu wazima miaka 50 na kuendelea, maana ugonjwa ndio unaenda kuwapiga sana hawa, na watu wenye magonjwa sugu katika mikoa mbalimbali ya kipaumbele: Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro, Mbeya, Arusha, Kigoma, Singida, Dodoma, Iringa na Mtwara. Hii tu ni hizi dozi 1,058,000 zitumike. Tumekadiria hivyo kwa vipaumbele hivyo, lakini wakati zikiendelea kutumika hizi zitakuwa zimeingia zingine, tunaingiza kundi lingine, tunaingiza mikoa mingine. Tunaongozwa na burden of diseases au hali halisi ya ugonjwa unahiti kwenye maeneo gani na kwenye makundi gani ya watu na watu gani wako mstari wa mbele kukutana na haya maambukizi mara kwa mara kwenye utekelezaji wa shughuli zao. Hivyo naomba Watanzania wausome mwongozo huo, kwa kuwa mwongozo ni wa wazi, hapa hakuna siri yoyote, na iwapo kutahitajika kufafanua, kutakuwa na fursa hiyo kupitia vipindi vyetu vya elimu kwa umma tutakavyoviwekea ratiba ambayo mtakuwa mnafuatilia. Ndugu wanahabari na wananchi, chanjo zitatolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini kama nilivyosema, kwa hiari na bila malipo. Hii ni pamoja na vituo maalum vitakavyoundwa kwa ajili ya kuwezesha kusogeza huduma hii karibu zaidi na jamii ili kuwapunguzia safari ya kuzifata. Natoa wito kwa jamii nzima ya Watanzania, kuanzia kundi la kwanza la kipaumbele nililolitaja hapo juu, pamoja na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kupata chanjo hii ya UVIKO 19, yani kukinga UVIKO 19, kwani jamii ikipata chanjo itasaidia sana kupunguza milipuko ambayo inaweza kutokea mara kwa mara na ikijitanabaisha kwenye ugonjwa mkali unaohitaji matibabu ya muda mrefu, ikiwemo kulazwa wodini, kutumia mitungi mingi ya oksijeni kwa gharama kubwa, pamoja na dawa zingine. Kwa hiyo chanjo hii inakwenda kukuongezea wewe nguvu ya kukukinga, na hata ikitokea umepata, maana kuna mbona wamechanjwa wanapata. Hata hizi chanjo zingine tunazochanja Tanzania, watoto wanalipukaga surua, tunaanza mshike mshike. Unachanjwa TB, unakuja kuibuka una TB. Haya ni mambo jamani ya kisayansi, seroconversion. Hebu semeni seroconversion kwanza. Maana kuna watu wameibuka kule ni maprofesa, ni madokta, wengine ni ma PhD, wengine taralila filimbi. Kuna habari za seroconversion, wangapi wameseroconvert? Hakuna chanjo duniani ambayo ina seroconvert 100% kwa population. Kama ni population ya watu 10,000, wa fulani wataenda mpaka 100%, wa fulani watakwenda 80%, wa fulani wataenda 50%. Hawa ambao wako 100 watakuwa wamejilindwa zaidi. Sasa si maumbile ya mtu, sio maumbile yangu, ni Mungu alivyokuumba, unavyopokea vitu vyako. Kama ni chakula unakula maziwa ya ng'ombe, mwingine anaharisha anatapika, mwingine anapita ishara, mwingine anaumwaumwa tumbo kidogo, lakini wengi wanakuwa covered. Ndio tunaposema habari za seroconversion. Kama umeseroconvert chini kidogo, maana yake ni kwamba ugonjwa ukija ishara hautakukuta, hauna kabisa, una kitu ambacho utaanzia hapo, hutaingia kwenye mtungi wa oksijeni, hutaenda kwenye kifo, utaumwa siku mbili, utarudi nyumbani kuendelea na shughuli zako. Naomba wale madaktari feki ambao hawajulikani walipo, tusiharibiane kazi. Niwaombe wananchi kuendelea kusikiliza serikali yao na kujiepusha na habari zisizo rasmi, kwani kumeibuka wasemaji wengi kama nilivyosema, hawajulikani waliko, wamesomea nini haijulikani, wanafanya nini haijulikani, wana uzoefu gani hawajulikani, yani hawajulikani walipo. Kama wana nia njema na wanaona kwamba wao ni wadau, waje tukae mezani mbele ya kamera tuzungumze. Vinginevyo huko ni kuharibiana, na ndio maana mnajificha.
Mtu mwema hujitokeza akasema jambo lake akasikika. Mengine yote, hizi ndiyo tabia zinaitwa za kichaa. Malizieni wenyewe.